Well, mnamo tarehe 25 ya mwezi wa sita ama 25 Juni kama sikosei, ya mwezi uliopita, mwezi wa sita, kama una kumbukizi vizuri ama kama una kumbukumbu nzuri utapata kufahamu kwamba ndio siku ambayo mapicha picha mengi na mastori kuhusiana na ndoa ya Esma Platnumz yalianza kuzuka, na hiyo ni baada ya Esma mwenyewe kuposti ka video clip akiwa kwenye mavazi ya harusi na akiwa na mapikopiko, kwa sababu mara ya kwanza picha ilianza kwa Queen Darleen kwamba aliposti picha kama anampongeza dada yake, walikuwa wanaongea kama aliscreenshot picha akiwa anaongea naye kupitia video call. Watu wakasema hivi ni kweli ama ni vipi? Je, ni kitu cha kweli ama ni kiki? Unajua, ndio watu tukasema ngoja tusubiri, tukajipa moyo kwamba kama ni kweli basi vitaendelea kuonekana. Hatujakaa sawa. Naye Esma akaamua kututhibitishia hilo kupitia Instagram page yake. Hata ukienda sasa hivi kuna picha pale ama kuna video clip ya mwanzoni kabisa kuiposti kuhusiana na hiyo ndoa yake, kwa sababu mapicha mengi yalikuwa yanaonekana huko kwenye mitandao ya kijamii, yani kama ni watuletea design fulani hivi ya siku ambayo alikuwa anaveshwa pete. Watu wakawa wanajiuliza hivi ni kweli Esma kaveshwa pete? Na zile za ndoa bado wakawa watu hawaamini amini vizuri, lakini mwisho wa siku tukaja kuamini kwa sababu ndoa ni kweli ilifungika, mapicha mengi tuliyaona, zikazungumzwa nyingi na vitu vingine kama hivyo. Na juzi kati tukapata kuona kwamba alitimiza 7, ilikuwa ni tarehe 3 this month, ilikuwa ni tarehe 3 Julai ama tarehe 3 mwezi huu wa 7 ilikuwa anatimiza 7. Kwa sasa katika imani ya Kiislamu ukishatimiza 7 lazima kuwe na kipati fulani hivi ndugu zako waje kupajua kwako, na kajumba kazuri kabisa kanavutia ambako amepangiwa na huyo mume wake, ama ni nyumba nyingine, na maana unajua vile kashaolewa, kwa hiyo hatakiwi tena kulala kukaa kule ambako alikuwa anakaa awali. Kwa hiyo mwanamume ameamua kuwajibika na kumhudumia mwanamke ipasavyo na kumtafutia pango lingine ama nyumba nyingine ya kuishi, aanzishe familia yeye na huyo mume wake ambaye sasa hivi anayefahamika kwa jina la Msizwa. Huko Instagram afahamika kwa jina la Msizwa 23, na ni mwanaume ambaye kweli kabisa ana pesa chafu. Misielewi walikutana wapi, maana wengine wanasema walikutana baa kwenye kunywa, maana huyo mzee ana baa yake kubwa inaitwa Msizwa Lounge. Sasa huenda walikutana huko, mimi sielewi, lakini silo jambo ambalo limenisogeza hapa. Issue ambayo imenisogeza hapa right now ni kukujuza bana. Unajua vile mambo mazuri huwa hayataki haraka, na watu wengi wakawa wanajiuliza mbona Queen Darleen alifanyiwa maulidi kubwa sana na watu wengi wakaalikwa kwenda pale. Je, kwa Esma Platnumz nayo itatokea ili hata sisi huku wenginewe wa nje nje tupate fursa ya kwenda kushuhudia hiyo ndoa? Maana ndoa tu ya kawaida hivi tayari ilishafungwa nini, ndugu tu wachache walihudhuria, lakini ile maulidi ama ile sherehe ambayo wataalika watu wote sasa hadi wale marafiki manini manini, unajua, ili kwenda kushuhudia pale, hiyo inakuwa ni kitu kingine special kabisa na kiwa kinahitaji maandalizi mazuri. Na ndio maana nimesema mambo mazuri huwa hayataki haraka. Mara nyingi sana watu ambao wanajielewa huwa wanafunga tu ndoa ili mradi tu baraka zipatikane, iwe ni ya kidini sawa, lakini ili kuweka sherehe nzuri sasa inabidi uweke maandalizi nini, wala usiwe na haraka, kwa sababu huyo tayari kashakuwa mke wako, tayari kashakuwa mume wako, tayari mmeshahalalishwa na ustadhi ama na mchungaji. Kwa hiyo hayo mengine ya sherehe nini matakuwa muende taratibu taratibu. Ni tofauti na wale wamefunga ndoa leo alafu kesho yake ama usiku huo huo ni sherehe, unajua, japokuwa sio mbaya sawa, lakini wengi sana huwa wanapenda sana kuvuta siku hizi, especially kwa hawa mastaa. Tumepata kushuhudia kwa Queen Darleen, umepata kushuhudia kwengine, hata kwa Alikiba kipindi kile anamuoa mke wake na vitu vingi sana tumepata kushuhudia. Sasa wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba je, huyo Esma tutaamini vipi sisi wengine au tutashuhudia vipi wengine? Wakawa wanajiuliza sana. Sasa nimekuletea jibu la swali lako kwamba bana, venue inatafutwa na hivi karibuni nahisi kadi za mwaliko zitatembezwa. Ni kwamba yani venue kupitia Instagram page ya Mama Dangote, I mean Insta story, venue tayari ishapatikana, yani eneo la tukio ama ukumbi wa hiyo sherehe ama ndoa tena ama sherehe, yani party fulani vya hafla fulani ya Esma pamoja na mume wake itakapofanyika, yani tayari ukumbi ushapatikana. Sasa hapa Mama Dangote akasema kwamba ukaguzi wa venue Esma wedding, are you invited? Yani hapa alikuwa anatembea tembea maeneo hayo nini, ni pazuri kidogo, yani ni pazuri kusema kweli, kunapendeza. Just imagine mapambo yakishakaa pale, viti nini nini nini, na watu wakikaa pale kutakuwa na hali gani? Kwa sababu sasa hivi tu kunaonekana hivi, au sijui ni wapi hapa.
Sijui hata ni maeneo gani, najaribu kuzoom lakini bado sijapapata. Anyway, nahisi itakuwa ni hapa hapa Dar es Salaam. Lakini ndo hivyo bana, akaandika ukaguzi wa venue Esma Wedding. Je, umealikwa? Mama anauliza. Na hii kwenye huu ukaguzi ukitembelea vizuri kwenye Insta story zake nyingine Mama Dangote, utaona kwamba alikuwa yeye kwa siku tofauti tofauti. Siku nyingine alikuwa yeye pamoja na Uncle Shamte, unajua ni wazazi wao lazima wawajibike. Alikuwa yeye pamoja na Uncle Shamte ambaye ni mume wake, lakini kwa mbali kule nikamwona yuko Esma pamoja na huyo mume wake Msizwa, yani Mr and Mrs Msizwa. Lakini nyingine nikaona picha ya Esma na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaona kabisa mambo yashakuwa mazuri. Wale ambao walikuwa hawaamini kwamba hii kitu kweli iko official, basi watapata kuja kuamini siku hii ambayo watapewa mwaliko, maana sio kwamba eti atafanywa sherehe alafu vile unaenda unaweza ukaingia tu bila mwaliko. Hapana, kwa sababu ni mastaa wakubwa na vitu vingine kama hivyo. Na natumai hapo sasa hata baadhi ya waandishi wa habari wataalikwa pia ili kuchukua matukio, maana ile ilikuwa ni fupi tu, ilikuwa ni ya kindugu, hata waandishi wa habari hawakuweza kugundua ama kupewa nafasi hiyo. Lakini hii sasa watu wengi sana wataweza kujumuika kwa wale ambao watapewa mwaliko na nafasi. Msubiri nayo, huenda utapata mwaliko huo ili uweze kuhudhuria katika eneo hilo, kwa sababu kama venue ni tayari, tunatumaini kabisa kwamba kila kitu kiko hivi hivi karibuni tu kwamba hii kitu itatangazwa tarehe rasmi ya issue ya ndoa hii hapa ya Esma pamoja na Msizwa. Well, nimejaribu kupitia peji ya Msizwa bana, nimeona huyu bwana baba bana ana mambo makubwa. Ana mambo makubwa. Ana Msizwa Lounge, lakini pia ana Msizwa Barber Shop. Hivyo vyote ni vitega uchumi vyake. Lakini pia ana Msizwa Classic Wear, yani ana maduka ya nguo yako kule Tandika pale Transformer. Kuna Msizwa Classic Wear, Msizwa Boutique, yani ni kwamba hilo ni duka lake la nguo, lakini kuna Msizwa Barber Shop ambayo ni nanilia ya ipo Temeke pia, nanilia ni ya ku Barber Shop, I mean ni saluni ya kiume, na nahisi itakuwa ni saluni ambayo imetake vitu vingi sana, kwamba kuna mascrub huko, kuna manini, kwa sababu hata nilivyoona ndani kwenye picha za ndani za humo ndani unaweza kuona mwenyewe kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba huyu Msizwa sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anaweza kustahimili. Hata hivyo inavyosemekana kwamba ni mtu ambaye ana wake wanne, sijui huyu Esma anaweza kuwa mke wa wanne sasa hivi kama sikosei. Lakini Esma kuna caption yake aliandika siku fulani hivyo kwenye hashtag akaandika mke wa tano. Sasa sijui ni kweli mke wa tano ama ni vipi, kwa sababu kuna siku aliposti yeye na mume wake akiwa na mume wake kwenye mavazi ya harusi ama ya ndoa, then akaandika asante kwa zawadi hii ya mstahafu rafiki yangu sana mpaka kufikia mke na mume, ila nishakulilia sana katika mahusiano yangu, so unanijua vizuri na kujua vizuri, basi inshallah. Akaandika kwenye hashtag mke wa tano. Sasa mimi sielewi mke wa tano amekujaje, kwa sababu kama ni dini ya Kiislamu ruksa ni kuoa wake wanne wasizidi. Sasa sijajua hapa au alikuwa tu anatujoke, ila ndio hivyo inafahamika kwamba huyu ni mke wa kipindi kile, stories zilikuwa zinaenea kwamba ni mke kama wa ndo wanne hivi kama sikosei. Well, sijui kwako mtazamo wako uko vipi? Yaani ni mke wa nne Esma, lakini kwa ndoa ya tatu. Esma tayari kashachukua kwenye ndoa nyingine ni ya tatu. Sasa huu ni mwanzo mzuri, lakini pia tusubiri pia kwa kusubiri huo mwaliko tuweze kushuhudia hii hafla. Hii sasa ndio yetu, ile ilikuwa ya ndugu, hii ni inayokuja sasa ndio yetu. Tusubiri tu mwaliko, wale ambao watakapata neema ama bahati ya kualikwa na familia hii ya Diamond Platnumz. Hope mastaa wengi sana watahudhuria. Anyway, kila la heri katika maandalizi ya sherehe yenu Esma pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Mimi sina la ziada, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, na kupa uhuru wa kudrop comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare pia.